Unanielewa?
Mm.
Kama mwanaume mwingine hapendi makelele.
Mm.
Ukipiga kelele umemfukuza ndani ya nyumba. Kwa hiyo msema mume wangu mimi hapendi kelele, basi nenda naye tu silence.
Mm.
Unajua silence?
Mm.
Kakosea unamweka chini taratibu. Umekosea 1 2 3, mwingine hataki pa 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 pa, hamwezi kuishi. Kwa hiyo soma mwenzako anavyotaka na anavyopenda.
Mm.
Mwingine anapenda mapenzi ya hadharani, umemkisi mbele za watu, umemfanya kama vile anavyofanya yule mwanamke.
Mm. Mm.
Umemfanyaje? Ni kitu ambacho yeye anapenda. Mfanyie anachopenda.
Mm.
Ukimfanyia anachopenda ana enjoy. Sasa akafanyie wapi? Nje. Kwa sababu hiyo sauti wewe usipomsikiliza akienda kutoa sauti kwingine nje kwa kisikilizwa umempoteza huyo.
Ndio hivyo. Mm.
Sijui unanielewa?
Na mwanaume usipomjali mwanamke akapata mtu nje akamjali, ndio ushampoteza.
Tena kwa message tu mwingine.
Mm.
Umeamkaje, umekula nini, umefanyaje?
Mm.
Yani hivyo. Sasa yeye anaweza kadharau mpenzi wangu. Akasema yani message tu mwanamke ndio ufanye wewe uchepuke nje, kumbe kile kitu akitumia message inaingia kwenye moyo wake, inaanza kuuta.
Hujawahi kumuuliza mtu hata umekula? Lo.
Hebu niambie jamani, kitu swali dogo tu.
Yaani wanaume wengine mimi sielewi, wanataka yeye yani afanyiwe kila kitu. What about you? Wewe unafanyeje? Unauliza mke wako kala au mwanamke wako kala?
Pole na shughuli za hapo nyumbani, watoto wanasumbua na nini, sababu hata kama ukiwa na mdada kuna baadhi ya vitu lazima usimamie mwenyewe kwa ajili ya watoto.
Yeah.
Pole mke wangu, pole mke wangu.
Mm.
Ile mke wangu tu yenyewe iandikwe, message kavu.
Pole yenyewe ya kazi upewi.
Message kavu, unajua message kavu?
Mm.
Vipi hapo? Ah jamani.
Kwa kweli.
Polisi vipi hapo, vipi yani vipi sijaelewa. Jamani unatuma tu message nzuri, mnaendeleaje mke wangu, watoto wanaendeleaje, na kupenda. Mkumbushe.
Mm.
Yani pamoja na yote unafanya, unavyoishi, lakini ujue mimi nafanyaje? Nakupenda. Kwa sababu kuna watu nyuma yako wengi wanamwambia nakupenda, nakupenda. Kwa hiyo sasa mimi mume wangu ananipenda. Kwa hata kama ananipenda ananipenda, lakini mimi mume wangu ananipenda zaidi. Kwa kweli wanaume wabadilike.
Mm. Wabadilike tena, wabadilike hasa.
Wabadilike hasa, yani wabadilike hasa sababu wao ndio vichwa. Yani kichwa kikishayumba yumba ndugu yangu unaanzia wapi kutembea?
Mm.
Lovey dovey.